Tuombe. Baba, Mungu Baba, tutakuja mbele zako tukiliinua jina lako, tukisema wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi Jehova. Tutakuja mbele zako tukisema ni asante kwa hili neno ambalo nataka kunenea watu wako. Isikuwe ni mimi nanenea watu wako, ila ni wewe uko kinywani mwangu nanena kwa watu wako. Nasema ni asante kwa umbali huu umetuleta Bwana, Bwana ukaweza kunijaza na Roho wako Mtakatifu ili nikaweza kunena na watu wako. Naomba hili neno likaweza kuingia mioyoni mwa watu wako na ukaweza kuwasaidia watende mambo kadri na mako. Katika jina la Yesu tumeomba na amini. Kwa majina naitwa Jane Wanjiru, nimeokoka na mpenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Leo ananipenda na dhambi. Inatoka Colossians chapter 3 verse 4b. It is the Lord Christ you are having. Topic, more obedience and faith, less doubting. Introduction to the some first reading, Exodus chapter 4 verse 1 to 11. Moses alikuwa anaenda kuchunga mbuzi za father-in-law. Father akienda huko kwa mountain, mbuzi moja ikaenda burning bush. Mungu akamwambia, nataka kutuma Israeli, nimesikia kilio cha wangu, wamelikuwa wameteseka slavery, so uende huko uwaokoe, save them from Pharaoh. Sasa Moses mwambia, kaamini Mungu hajanitokea niambia ati nikuje ni sasa alikuwa anasema Israelites hawatamwamini. Hata wewe ukiambiwa mtu ameona Mungu hauwezi amuona. Sasa Moses akiwa na Yesu na Mungu, nini umeshika? Musa akajibu fimbo. Musa akaambiwa na Mungu angushe fimbo nyoka. Immediately Moses hakuwa na akiambiwa itakuwa nyoka. So yeye akakimbia, praise God. Akakimbia juu alikuwa anaogopa nyoka. Mungu akamwambia ichukue kwa mkia. Immediately Moses akichukua kwa mkia ikakuwa kijiti. Akaambiwa na Mungu, ingiza mkono yako huko. Akaingiza, obeyed, akaingiza mkono akatoa mkono leprosy, mkono yake ilijaa vidonda. Moses akaambiwa tena, rudisha mkono wako tena. Moses obeyed, akarudisha, akatoa mkono yake karudi vile ilikuwa, ikapona. So Moses aliobey, but Moses akaambiwa na Mungu, wakikataa kuamini miracle ya kwanza wafanyia ya pili. Aka ingine, uchukue maji kwa ocean umwage kwa land, itakuwa damu, na ardhi yote itakuwa damu. Moses akaambia Mungu, mimi hizi ulimi yangu ni mzito, mimi siwezi. But ama Moses aliona hizo miracles na akaona Mungu bado alikuwa tena excuses. So there are stages of denying to have God. At first, sisi dogo. For example, me, I am very young. So nikikataa kuserve Mungu at my age, I am denying to serve the Lord when I am too young. So, ukiwa unakataa kuserve Mungu, that time unasema I am too young to serve God. Praise God. After umemaliza shule, sasa kila siku ni bash, kila siku ni birthdays. Sasa at that time you are too free, huwezi fanya kitu. Sasa ni kutembea huko, kurarara highway huko. At that time Mungu akikuita unamwambia I am free to serve God. And then when you get married, now you are too happy with your wewe unafurahia party time ya Mungu kwa party. So at that time you are too happy to God. And then after you get children, You are too busy. Asubuhi kuchange diapers, kufanya mambo yote ya nyumba because you are the man in that house. That you are too busy to serve God. Kukuwa busy two times zenye watoto wako ni wakubwa, hauwezi fanya kitu sasa. Nyumba watoto wako ndio wanakuja chakula. So that time hauwezi kazi yote. Tired to serve God. Praise God. Praise God. After you are too tired, you are late. Ready umekufa sasa. That time hata hujaserve Mungu hata kidogo, from you are young. Hujapata time ya kuserve Mungu. So late zenye mambo yameisha, kumeisha sasa. Mambo imeisha. Sasa I'll tell you something. The God that you're going to serve. Chagua Mungu mwenye utaserve. Either ni Yahweh ama so obey. Lesson pili. God provision to everything. God provides a solution to everything. God chose Moses among all people. Alichagua Musa. Kungekuwa hata na prophet wenye wanaabudu na nguvu, wako na pesa, yeye ndiye ange huko, but alichagua nani? Moses. Colossians chapter 3 verse 20 to 25. Children, it is your Christian duty to obey your always, for what pleases God. Sisi watu tuobey, lakini wazazi ni wa moja. Ngumu sana kwa. Sometimes tunasikia ndani, yani mkitu tu pale, yani kila tu mama ametuma hapo nje tuende sa movie kamebamba, tunasikia mama sasa unatuambia tuende huko sasa kufanya nini? It's actually very hard kwa wazazi, but tunafaa ku no matter how circumstances. Kila mtu hapa hivi alikuwa na mzazi. So you know how hard it was. It was very hard. Praise God. Praise God. Parents, do not irritate children or they will become discouraged. Nyinyi wazazi, sometimes for example tumefail exam, mnaanza kudiscourage that nyinyi sasa wewe ushikangi, sasa wewe unaenda kufanya nini shule, basi utoke. Ni that emptiness inatuwekea, tunafanya hata ni kama hata tafadhali tuachane tu na hii masomo. Sasa don't embitter your children, msidharau. Akifail exam mwambie, mama, najua next time aki utafanya kazi hiyo kazi. Unafanya kazi hadi upite. Amen. Amen. So don't embitter, msiweke woga ndani, msifanye that. Nasikia ni kama unawadharau. For example, kama unapendelea huyu sibling mwingine mnafanya vizuri, usimwekee kitu ngumu juu yake that handle, anaenda hata anasikia tu mama pendi, daddy anipendi. So don't embitter them. Slaves, obey your human masters in all things, not only when they are watching you because you want to gain their approval, but to do it with a sincere heart because of the reverence for the Lord. Amen. Slaves. Sisi hapa ni slaves of the Lord. Lakini Mungu alituita friends. So kama rafiki ya Mungu, saidia wenzako. Lakini kama for example kuna watu hapa hivi wanafanyia kazi, unafanyia mtu kazi ndio yake ndio akuone, ndio akuongezeka mshahara. Usifanye hivyo. So fanyia mtu kazi, akikuja ndio sasa unaanza kuosha vyombo. Hapo kama ni maid, bosi yako anakuja, unaanza kuosha vyombo ndio nne vile unafanya kazi vizuri. Praise God. Praise God. That example na yeye Anafanyanga vizuri bedha. Anatoanga commitment. Yani anajicommit kama hata every day anga huko. Hata sisi tukikuja huku church tunapatanga huko already. Already ako huko hata si lazima boss wake akuwe hapo angalie ndio secretary anafanya kazi. Praise God. Praise God. It's the same to everyone here. Kila hapa hivi si lazima boss yako akuja kwa naona service oza. Si lazima jitoe. Usikuwe that una ndio uende ufanye. Jitolee ndio ufanye. Same to all of you here. Whatever you do, work at it with all your heart, as though you are working for the Lord and not for human beings. Praise God. Praise God. Hapo verse inasema kila kitu yenye unafanya, fanyie binadamu. Fanyia nani? Nani? Mungu. Sikuwe that unataka ndio human uinuliwe usi na binadamu. Wewe jua unafanyia nani? Unafanyia nani? Mungu. Remember that the Lord will give you as a reward what he has kept for his people. For Christ is the real master you serve. Praise God. Praise God. Christ is the real master you serve, sio binadamu. Kila kitu yenye unafanya, jua unafanyia nani? Either ni kukuja hapa kuimba, ujue unafanyia nani? And I always want to say, always have a testimony. Always have a amekuamsha. Hiyo si testimony. Hiyo si testimony. Kenye unafanyia Mungu unafanyia nani? Kila kitu yenye unafanya. Hata kama mimi saa hizi, kenye nikiosha vyombo nafanyia nani? Nikiosha nyumba nafanyia nani? Nafanyia nani? Praise God. Praise God. Nikifanya kazi, hata nikisoma, at that time kuna hapa brigadiers wanasoma. So ujue ukisoma unasomea nani? Unasomea nani? Praise God. Praise God again. Unasomea Mungu. And wrongdoers will be paid for the wrong things they do, because God judges everyone by the same standard. Kila mtu hapa anafanyanga kazi. Ujue kama ni Mungu sasa, Mungu atakuwa na reward yenyu. Wenye wote wamemserve atakuwa na reward. There is already a reward at the end. So hata kama utapewa zawadi huku chini, utapewa huko mbinguni. So ujue ukifanya kazi, utie bidii. Usikuwe tunafanyia binadamu kujionyeshana, kwenda hapo mbele kuonyeshana ati wewe unafanya kazi. Unafanyia nani? Si lazima binadamu akuone. Wewe fanya Mungu. And this word inanionyesha that at the end kuna reward. Na Mungu hawezi kupea reward kama wewe kumfanyia kazi. So kila mtu hapo hivi anafaa kumfanyia kazi. Praise God. Praise God. Kila mtu afanyie nini? Afanyie Mungu kazi. Juu at the end utapewa malipo. So at the end kuna zawadi huko mbinguni. Na Mungu ukimuitisha kitu anaweza sema vitu tatu. Yes, no ama wait. Yes, no ama wait. So hata wewe kenye unaitisha ujue kama atakupea. Juu sasa kama mimi saizi niambie Mungu mimi nataka gari. Hiyo gari nitatumia kufanya nini saa hizi? Hakuna. Siwezi fanya kitu na gari saa hii. I am still young, sijamaliza shule bado. So unafaa kufikiria kenye unaitisha. Kama Mungu atasema yes, no ama wait. How hard it is to obey your parents, you should obey them because God. Tunasemanga ati wazazi ndio Mungu wetu wa pili. Parents are the second God. So unafaa kuwaobey no matter how it is. Mzazi ya chini anawatch TV, anakwambia nipatilie hii remote. It is 1 centimeter away from her. Lakini anakuambia nipatilishe hii. No matter how hard it is, obey them. We chukua tu remote umpatie. No matter how it is. Amen. Amen. No matter how hard it is, obey them. Parents, do not be so bitter, harsh on your children, or they will lose hope and discouraged. Nyinyi wazazi, watoto wenyu msiwaeke pressure juu. Yaani wakifail, wa encourage. Usiwaambie ati wewe huwezi, wewe hata sijui nilikutoa wapi. Usiwaambie hivyo. Add courage, ongeze hope. Like waambie hivyo, wata lose hope. At the end they will fail. Yeah? Praise God. Whatever you do, do it as if you are doing it for the Lord and not for human beings. People who don't work should not be given food. Kama hufanyi kazi hufai kupewa chakula. Hivyo ndivyo Bible imesema. Kama hufanyi kazi hufai kwa nini? Kupewa chakula. A person without action is dead. A person without action is dead. Wewe kama kitu, kama hufanyi kitu, you are dead spiritually. Unaweza kuwa hapa umekaa chini but hufanyi kitu, kazi yako ni kukaa ndee kila siku, hufanyi kitu. So a person without action is, praise God. Praise God. Unafanya Mungu akusaidia kuongea. Hata mimi nilikuwa naogopa kusimama. But God gave me the words and strength to stand. So Mungu ujue at everything, Mungu atakusaidia. Kama ni kufanya kazi huko, kuhustle, ujue tu Mungu atakupea hiyo strength, hiyo nguvu ya kung'ang'ana, kusaidia familia yako. Najua hapa hivi kila mtu anakuanga na dreams ya kuachieve. Ujue sasa Mungu atakutia hiyo nguvu ya kung'ang'ana. Usipigane battle yako. Wachie Mungu battle na ni atakupigania. Praise God. Usijipiganie, ujue ni uta lose bado. So achia battle nani? Achia battle nani? Praise God. And anyone who does wrong will be repaid back for what they do. God treats everyone by the same standard. Kila mtu mwenye anafanya mabaya, malipo bado ni mabaya. So, nasemanga ati the pay of sin is death. So mabaya yote yenye unafanya ujue iko na mshahara, na uzuri yote yenye unafanya iko na mshahara. Ukifanya vizuri usaidie children, so ujue wewe mbinguni utariwardiwa vizuri sana. Praise God. Praise God. Praise God. Ujue utariwardiwa vizuri. Ujue malipo ya dhambi ni kifo. Omba tusimame. Let's close for a word of prayer. Heavenly Father, we glorify your name for what you have done unto us this evening. Tunasema ni asanti Bwana kwa kuguza roho zetu Bwana. Tumeona mkono wako Bwana, tunasema ni asanti kwa umbali umetuleta Bwana. Nasema ni asanti Bwana kwa kuweza kunisaidia kunena kwa watu wako Jehova Jireh. Ni maneno ambayo umenipa Bwana nikaweza kuwanenea Jehova Jireh. Na najua nilichonena Bwana kimeingia katika rohoni mwao Bwana, na naomba Bwana wa majeshi uweze kuwasaidia wakaweza kutenda mambo kadri na mapenzi yako Jehova Jireh. Tuongoze Bwana na utulinde Jehova Jireh, kwa kuwa kuna Mungu aliye kama wewe Jehova Jireh. Tunasema ni asanti kwa umbali huu umetuleta Jehova Jireh. Tunasema pia ni asanti kwa neno lako Jehova Jireh. Tutakuwa tukitumikia Jehova Jireh na tutaobey our parents of Father. Tuta discourage watoto wetu Jehova Jireh. Tutafanya kama Musa alivyofanya Jehova Jireh. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaliinua jina lako tukisema wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, O Father. Tutasema wewe ni Mungu, tutakuja mbele zako tukiliinua jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba na kuamini.